Katika studio ya Johnson Mzava ambaye anaimba nyimbo za Injili na ufunguzi rasmi, na amesema anataka kuvumbua CD yake kama alivyotuahidi hapo awali. Kwa hiyo ndogo Johnson, temu tueleze mtiririko mzima wa matayarisho ya uvumbuzi wa CD yako ambao utafanyika siku ya Jumamosi.
Asante sana ndugu mtangazaji. Nashukuru kwa kuchukua fursa hii. Kwa jina naitwa Johnson Mzava. Nawapenda kuwakaribisha Watanzania wote katika uzinduzi wa albamu yangu ambayo inaenda kwa jina la Ametushika Yesu. Ni uzinduzi wa nyimbo za Injili, nyimbo ambazo za kujenga, nyimbo za kuwakumbusha watu kwamba kuna Mungu. Karibuni sana, na uzinduzi utafanyika katika ukumbi wa University of Maryland, College Park. Address ni 3621 Campus Drive.
Na katika uvumbuzi wako wa CD yako kuna makundi ambayo utakuwa peke yako au kuna utakuwa na vikundi tofauti ambavyo vitakuja kutumbuiza siku hiyo?
Katika uzinduzi wa CD yangu kutakuwa na vikundi tofauti tofauti. Kutakuwa na vikundi kutoka Pennsylvania, kutakuwa na vikundi kutoka Delaware, kutakuwa na vikundi kutoka Baltimore, kutakuwa na vikundi kutoka pembe zote za Maryland na DC.
Okay, je, ni wote watakuwa ni Tanzania au watakuwa ni tabaka tofauti?
Ni matabaka tofauti, kuna Wamarekani, kuna Watanzania, kuna Wakenya, kuna Wakorea.
Katika albamu yako ambayo mwenyewe unataka kuivumbua kuna nyimbo ngapi katika albamu moja?
Katika albamu yangu kuna nyimbo 10. Kuna nyimbo 10. Nimeamua kuweka nyimbo 10. Mara nyingi watu wanawekaga nyimbo 8, lakini nimeamua kuweka nyimbo 10 kusudi wa ndugu zangu wa Tanzania na ndugu wanaonisikiliza na wanaopenda kusikiliza nyimbo za Injili wapate kitu zaidi. Nyimbo ya kwanza ni Namjua. Nyimbo ya pili Ametushika, ambayo ndio jina la album. Nyimbo ya tatu ni Tumezungukwa, na nyimbo ya nne ni Wamama. Nyimbo ya tano ni Mungu ni Nguvu. Nyimbo ya sita ni Hata Tukimkana Yeye, Yeye atabaki kuwa Mungu. Na nyimbo ya saba ni I Have a Reason. Nyimbo ya nane ni Tutafanana Naye, na nyimbo ya tisa ni Cha Kutumaini Sina, na nyimbo ya 10 Wastahili Bwana.
Ndio. Na hebu tuongelee katika uvumbuzi mzima wa albamu yako ambayo itafanyika siku ya Jumamosi. Je, umejitayarisha vipi?
Nimejitayarisha ndugu zangu, nimejitayarisha. Kuna mambo mengi ambayo mazuri na kukaribisha sana. Kuna vyakula vya bure, kuna vinywaji vya bure na kiingilio ni bure.
Wow.
Kuna vikundi tofauti kama 16 hivi vinakuja. Nilisahau pale awali kuambia, na kikundi kingine kitoka Ghana. Wapo watu wa Ghana nao watakuwepo. Kwa hiyo kuna vikundi vingi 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 na waimbaji maarufu watakuwepo pale.
Ndio.
Kwa hiyo karibuni, msikose, msikose. Usisahau tu kuja na hela yako ya kununua CD.
Kukusupport.
Ya kunisupport.
Na je, unataka kwa mtazamo wako katika albamu yako uliovumbua umezungumzia nini kuhusu habari? Kuna maneno au kuna mistari ambayo umezungumzia kuhusu habari ya nchi yetu Tanzania, au kuna kitu ambacho chochote umezungumzia kuhusu habari ya nchi yetu Tanzania, ili Watanzania wanaposikia nyimbo zako wapate kununua CD ambayo wewe umewatayarishia rasmi ili wapate kufuata ule msukumo mzima wa mistari yako?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Nimeimba kwanza kwa Kiswahili na baadhi ya nyimbo kama mbili hivi ndio nimechanganya Kiingereza na Kiswahili.
Ndio.
Cha kwanza. Cha pili, kuna wimbo kama huu wa Mama. Wa Mama nimezungumzia kuhusu sana hali yetu ya Tanzania na Afrika kwa ujumla. Haswa Tanzania, jinsi watu wanavyoua mazeruzeru, Wanavyoua wababu wazee waliokuwa na macho mekundu wanawaua, na kuna imani nyingi sana za kichawi na mapigano pigano sasa hivi madogo madogo. Kwa hiyo nimezungumzia kuhusu hali halisi ya nchi yetu na tufanye nini ili tuachane na mambo hayo. Kwa hiyo ukija ukinunua CD utausikia wa wimbo unazungumza nini ndani yake. Una mambo makubwa na mazuri sana ya kukujenga, ya kukutia moyo kama mtu wa Mungu, na ya kukuongoza na kukukumbusha hapa duniani tunapita, hatukai milele, tunapita, kuna sehemu tunakwenda, huko ndio tutakaa milele.
Ndio. Sawa sawa. Na katika wimbo wako mmoja ambao nimeusikiliza umeniwekea kuhusu habari ya kina mama, kwamba kina mama ni majeshi ambao wana
Ule wimbo wa mama ndio wimbo unasema ambao tunazungumzia Tanzania.
ya
Ule ni wimbo nimesema wa mama ni jeshi kubwa.
ndio maana kisa ambacho cha kukuuliza kwamba je, una mistari ambayo unaizungumzia nchi yetu Tanzania, kwa sababu hapa tulipo ni ugaibuni na watu wote wanatamani kusikia mistari ambayo inaimbwa kuhusu kule kwetu Tanzania ambapo bado hakujakaa sawa kisiasa pamoja na imani za dini. Kwa hiyo wewe, kama nilivyokuuliza swali langu, je, hapo unataka kunichambulia vipi kuhusu, nipe kidogo wa mama.
Huu wimbo wa mama nimesema waiteni wa mama waombolezao ili wamwite Mungu naye asikie. Wale wanaojua kuomba na kuomboleza ili kusudi Mungu asikie aiponye Tanzania. Kwa sababu ndugu yangu, bila wamama sisi tusingekuwa hapa. Ukiangalia sehemu zote, wanaotutia moyo, wanaotufariji, wanaotuombea ni wamama. Chochote kile ni wamama. Yaani hata upinge vipi, lakini ni wamama ndio kila kitu. Bila mama mimi nisingekuwepo, bila mama wewe usingekuwepo. Kwa hiyo nimezungumzia kuhusu mama na kwa jinsi wamama walivyochukua mzigo mkubwa wa taifa letu la Tanzania. Wanaomba kwa machozi yao, wanafanya sisi wanaume napi tutoke machozi. Tunapoona wamama wanatoa machozi, nasi tunatoa machozi.
Ndio.
Kwa sababu wamama ni kiungo kikubwa sana
Katika maisha yetu.
katika jamii, sio ya Tanzania tu, katika jamii yoyote ile duniani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nimezungumzia kuhusu wamama, huo wimbo, na ninawapenda sana wamama. Mungu awabariki sana, maana bila nyie tusingekuwepo.
Hebu tueleze nyimbo ya pili katika albamu yako.
Huu wimbo wa pili ni Ametushika. Unajua tumekuja Marekani hapa. Okay, tuko katika nchi mbali na nyumbani. Kuna mambo mengi unapoanza nchi hii, unajua usipokuwa na Mungu mambo ni magumu. Kwa hiyo ndio maana nikasema ametushika Mungu, ametushika Yesu, kwa sababu kuna vitu ambavyo tulipitia vigumu vigumu, lakini Yesu akatushika, akatung'ang'ania, akatuambia njia ni hii, hii mnaokwenda sio, ni njia ni hii. Na tumekaa pale na Bwana ametushika na bado anaendelea kutushika mpaka sasa hivi. Na namshukuru Mungu kusema ukweli, katika nchi hii amenipa mke, amenipa mtoto, nashukuru maana amenishika Mungu.
Na je, Tanzania una mawasiliano fulani na watu ambao wanakuza nyimbo zako au kuna utaratibu gani kutoka Tanzania?
Utaratibu wa Tanzania tayari nimeshaanza kupanga utaratibu wa Tanzania kwa ajili ya nyimbo zangu. Cha kwanza, yupo mzee wangu ambaye yeye ni mchungaji kule, anaitwa mchungaji Lawrence Mzava. Yeye kama mchungaji na kama ni baba yangu, yeye ndo atasimamia album ya nyimbo zangu, na vile vile nina mpango wa kwenda kufungua studio vile vile nyumbani. Nimeshanunua baadhi ya vyombo. Kwa hiyo kuhusu maandalizi ya nyimbo zangu kule nyumbani yanaendelea vizuri. Nikishazindua hapa album inabidi nimpelekee mzee kule, na nina marafiki wangu wengi kule, na nimewatengenezea watu wengi music. Kwa hiyo